Asante sana. Hii ni Umilele TV na hapa tuko Singida. Ndio kwanza tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa mikutano ya kurudi madhabahuni. Hapa niko na mchungaji, atatuambia anaitwa nani, lakini atatuambia amefaidikaje na semina hizi.
Ya, jina langu naitwa Mchungaji Steven Leta. Ya, kwa kweli semina hii zimeleta jambo kubwa sana katika maisha yangu, lakini pia kwa wanasemina wengine nimeona wamepokea vizuri, maana pamekuja wazo jipya kabisa la turejee madhabahuni na wanafunzi wa Yesu Kristo, na tulipata wakufunzi wazuri, tumeelewa. Nadhani sasa tukirudi nyumbani moto utawaka.
Najua wewe umehudhuria mikutano mingi sana. Tofauti ya mkutano huu na mikutano mingine ni nini hasa?
Tofauti kubwa kabisa, mikutano mingine imekuwa ni kwamba waseminishaji wanatoa nadharia, wanawaeleza maelezo mengi marefu, lakini hapa ilikuwa ni kama workshop. Unapewa jambo mnalifanyia kazi pale pale. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli mwanzo mwisho. Mnapewa idea, hiyo idea mnaifanyia kazi. Tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunashuhudia, tulikuwa tunaambiana maisha yetu na mambo mengine kama. Sijawahi kuona semina ya namna hii.
Asante sana.
Abarikiwe.
Neno moja kwa mtazamaji, hasa mshiriki ambaye amebaki kule nyumbani, unamwambia nini hasa anaposubiria semina hii?
Kama mkao wa kula. Hii semina inapokuja inakuja kuwasha moto, na ule ule moto wa Elia. Kwa hiyo unapomsikia mtu ametoka Singida kwa semina, kaa naye karibu, ana vitu, ana madini.
Asante sana na uwe na wakati mwema Pastor. Nimebarikiwa sana. Nilikuwa naongea na Pastor Leta akituambia kidogo namna mambo yalivyo hapa Singida. Endelea kutufuatilia. Asante sana. Nipo na mwanasemina mwingine aliyehudhuria training hizi hapa Singida. Atatuambia anaitwa nani, anatoka wapi, lakini amebarikiwa vipi na semina hizi ambazo zinaendelea hapa. Habari ya wewe?
Salama kabisa. Kwa majina mimi naitwa Lenfred Anton, ni mshiriki wa kanisa la Kibiti SDA.
Kibiti SDA. Hebu niambie namna ulivyofaidika na hizi semina ambazo zinaendelea hapa Singida katika kanisa la Kibaoni.
Kwa kweli semina hizi ni nzuri sana na ni za kipekee sana. Kwa uzoefu sijawahi kupata semina ambazo zina mguso wa kipekee kama hizi ambazo tunazo. Ni semina ambazo zinatuamsha kurudi tena madhabahuni, zinatuamsha kurejelea kile ambacho tumekiacha, ule upendo na Mungu wetu ambao tumeuacha. Sasa tunaamshwa kurudi tena madhabahuni, kurudisha ibada za majumbani, lakini ibada makanisani. Kiukweli kabisa ni semina ambazo kama mshiriki atahudhuria au ataweza kujifunza semina hizi, zinatukaribisha karibu na Kristo na zinatufundisha namna ya kuwafanya wengine wasogee karibu na Kristo.
Asante sana. Hebu niambie kitu kimoja ambacho umesema wow, hiki kama nisingekuja nisingekipata hiki, kwa ufupi kabisa.
Kwa kweli kuna principle moja ambayo tumejifunza ya kupenda familia yako kwa kujitoa, kupenda kazi ya Mungu zaidi kuliko kuzipenda familia zetu.
Okay.
Tunaona vipindi tofauti tofauti ambazo watu wanakuwa mbali na familia wakisingizia kwamba wanampenda Mungu zaidi, wanapenda kazi ya Mungu zaidi, lakini kwenye semina tumeguswa kwa namna ya pekee pia tunavyopenda kazi ya Mungu, pia Mungu anatuita kuzipenda familia zetu zaidi.
Asante sana. Hebu maneno mawili matatu kwa mshiriki aliyebaki kule anayesubiria hizi semina, una nini ambalo unatamani kumwambia?
Kiukweli kwa mshiriki kwanza naweza nikampa pole, lakini kwa Mungu bado hakuna kuwahi wala kuchelewa, kwa kuwa wapo watu ambao wametrainiwa, na kama tulivyotrainiwa mimi na watu wengine, sisi pia tunaalikwa kwenda kuwafundisha washiriki wengine makanisani. Kwa hiyo nitoe wito kwa washiriki kwa makanisa tofauti tofauti, endapo watasikia wito wakiitwa katika mitaa yao au katika kanda zao kwa ajili ya semina kama hizi, basi wote wajitoe kwa umoja wao wahudhurie, kwa sababu semina hizi ni nzuri kwa manufaa yao ya kiroho na familia zao pia.
Asante sana. Tunaendelea na mahojiano na nimekutana na mwingine hapa ambaye naye amehudhuria. Brother, naomba nifanye mahojiano na wewe kidogo hapa.
Asante sana.
Hem, tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Okay. Majina ninaitwa Shitunguru Maduka. Ninatokea jimbo la kati mwa Tanzania, mtaa unaojulikana kwa jina la Kibaigwa.
Anatokea Kibaigwa. Hem, tuambie nini ambacho unakiona ambacho umepata katika mikutano hii hapa Kibaoni Singida?
Niliyoyapata ni mengi, lakini moja wapo ya jambo ambalo ningeweza kulisemea katika TV hii ni hili ambalo limegusa sana katika maisha yangu, pale ambapo Nimejikuta nikiwa na ufahamu ya kwamba kuna muda mwingi tunatumia kupenda mke wa mwingine.
Hiyo kupenda mke wa mwingine imekaje? Hebu iweke sawa mtazamaji wangu aweze kupata vizuri hapa.
Okay, ataelewa. Kupenda mke wa mwingine ni pale ambapo ninatumia muda mwingi kwa ajili ya mwanamke mwingine katika mawasiliano, katika kutafuta maarifa, katika kutafuta uelewa kwa ajili ya yeye, wakati mke wa kwangu ninamweka pembeni. Na huyu sio mwingine, huyu ninayezungumza habari zake ni mke wa Yesu Kristo ambaye ni kanisa. Ninapendaje kwamba imekuwaje kwamba napenda mwanamke mwingine ninapotumia muda mwingi kusoma kwa ajili ya kanisa, ninapotumia muda wangu mwingi kwa ajili ya shughuli za kikanisa, ninapotafuta maarifa mengi kwa ajili ya shughuli za kikanisa, wakati ninamweka pembeni mke wangu ambaye Kristo amenipa, ninafanana na mtu aliyependa mke mwingine.
Asante sana, asante sana, asante sana. Hii ni Umilele TV na tunaendelea kupata maoni mbalimbali kutokea hapa. Asante sana mtazamaji wangu wa Umilele TV, nimekutana na mama hapa ambaye naye ni mmoja waliohudhuria mikutano hii. Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Happiness Cleophas, natokea Musoma, mtaa wa Mkendo, kanisa la Iringo.
Kutoka Musoma.
Ni kweli.
Nimependa hilo jina la Happiness kwa sababu mama yangu naye anaitwa Happiness. Kwa na mama yangu hapa.
Asante, barikiwe.
Okay, hebu tuambie mikutano hii ambayo inafanyika hapa Singida, umebarikiwa kwa kiasi gani?
Mikutano inakuja kwa jina la Turejee Madhabahuni, na tumejikita katika kitabu kile cha Wafalme, hasa Wafalme wa Kwanza 17, 18, ambayo tunaangalia roho ya Eliya ya kurejesha ibada ya kweli ya Mungu katika taifa la Israel. Kwa hivyo tunarejeshwa katika ibada ya kweli.
Tunarejeshwa katika ibada ya kweli. Na imani umekuwa kwenye kanisa hili miaka mingi, umehudhuria mikutano mingi. Mkutano huu una upekee gani?
Mkutano huu peke yake ni kuwa mwanzoni tuliona kana kwamba sio mkutano muhimu sana, lakini ni mkutano unaofanya kila mtu kuhusika, kila mtu kumwona mwenzake ni bora, kila mtu kuthamini ndoto ya mwenzake, kila mtu kuhisi kile ambacho mwenzake anahisi kama sehemu ya familia moja. Kwa hivyo ni mkutano wa pekee sana, na sio mkutano ambao mzungumzaji ni moja. Mtoa mada yupo, lakini watekeleza mada ni vikundi vidogo vidogo ambao vilikuwa na watu wengi. Kwa hivyo kila mmoja amehusika katika mada.
Mara baada paka leo Alhamis, wewe unaondoka na nini? Unasema hiki naenda kukifanyia kazi ninaporudi nyumbani, hasa katika kanisa langu la nyumbani na kanisa unaloabudia.
Kitu cha kwanza, maana kurejea madhabahuni inahusisha pamoja na familia, na kwa sababu ni mama wa familia, ninarudisha familia yangu katika madhabahu. Baada ya kuwa nitakuwa nimesaidia familia yangu kurudi katika madhabahu ambayo ni ibada ya kweli, ninatamani Mungu anisaidie changamoto nikapeleka katika kanisa langu. Na kama atanisaidia zaidi, basi nitaenda zaidi ya kanisa hata katika mtaa, lakini naanzia nyumbani katika familia yangu.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Swali moja la mwisho. Nilisikia wanaume wakisema hapa ambao nimehojiana nao, wanasema ya kwamba wamejifunza kuwapenda wake zao kwanza kabla hawajalipenda kanisa. Wewe umejifunza nini hapo?
Nilichojifunza ni kuwa kumbe tulitegemea kuwa wanaume watupende kwanza ndipo tutii, lakini tumegundua vita vyetu sio vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kama mwanamume atakuwa mkorofi bado napaswa kumtii, maana aliye vizuri ndiye anaokoa, anastahili kuokoa hiyo familia. Kwa hivyo kama itaonekana mimi mume ni mkorofi anipendi, lakini mimi nina karama ya utii na namjua Kristo, nitatii bila shuruti.
Asante sana. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema. Asante sana. Tumekutana na mama hapa, naye ni miongoni mwa wajumbe wengi waliohudhuria katika mkutano hapa Singida. Nataka atuambie, atatuambia vile vile anaitwa nani, anatokea wapi na atatuambia namna alivyobarikiwa na mkutano. Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Mimi si jambo, naitwa Benson Mwashinga wa Umilele TV.
Oh, Mimi naitwa Grace Kerenge, natoka Dar es Salaam, kanisa la Kibamba Kati.
Unatokea wapi? Toka kanisa la Kibamba Kati mpaka Singida. Niambie mikutano hii ambayo leo ni Alhamisi, umebarikiwa vipi na mikutano hii ambayo imekuwa ikiendelea hapa?
Kwa kweli namshukuru Mungu ya kwamba hii mikutano imekuwa ni mikutano ya pekee kabisa, ya kipekee. Sijakutana upekee wake.
Nini upekee wake?
Kitu nilichopenda kwanza, nimeona mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kwa watu. Makanisa mbalimbali na conference watu wameitikia, watu ni wengi sana. Jambo la pili, mafundisho yalikuwa ni mazuri sana. Mafundisho ambayo yanatuandaa kwenda kuwafanya kila mshiriki ndani ya kanisa aandae mwanafunzi. Yaani tofauti ambayo tulikuwa tunafanya kazi, wakati mwingine unampa kitu labda unabatiza mtu na kisha batizwa uendelee kumfanya kuwa mwanafunzi, unamwacha anajiendea zake tu. Lakini mafundisho tuliyojifunza sasa hivi ni mazuri sana kiasi kwamba yani tukienda kila mtu akapata mtu mmoja mmoja kwa watu 900, ina maana ndani ya mwaka mmoja tukichia mara tatu tutakuwa na wanafunzi wengi sana.
Okay, najua wewe umehudhuria mikutano mingi. Huu mkutano unadhani nini ambacho unatoka nacho katika mkutano huu? Kila mkutano kuna kitu wewe unatoka nacho. Mkutano huu ni nini ambacho unatoka nacho?
Nachotoka nacho ni kwamba ni kwenda kuhamasisha washiriki ndani ya kanisa ili kila mmoja apende kuhudhuria katika semina na kila mmoja afanye mwanafunzi mmoja tu yani.
Okay, na swali moja dogo. Haukuchoka kupiga magoti kila saa na
Napenda kupiga magoti.
kwa hiyo kupata shida kidogo?
Sikupata shida.
Niliona wengine walikuwa wanatoka kidogo wanakimbia wakipata shida hasa siku za mwanzo. Na wewe kwako ilikuwa sawa.
Mwili wenyewe si unauona ulivyo.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Una nini unachomwambia yule mshiriki ambaye yupo nyumbani kule ajaja, ategemee nini anaporudi nyumbani?
Na
Anavyoasubiri ninyi ambao mmetoka nayo material.
ajiandae kusikiliza, yani aandae masikio yake, moyo wake na akili zake zote akabidhi kwa Yesu ili ajiandae kupokea semina na pia ajiandae na imani kwamba atafurahia mafundisho haya.
Asante sana, ubarikiwe.
Naye Mungu akubariki sana na mpiga nani wetu Mungu ambariki pia. Bwana abariki sana.
Asante sana. Ubarikiwe. Tupo Singida, leo ni Alhamis ambapo ndo tunakaribia mwishoni mwishoni mwa mikutano ambayo imekuwa ikiendelea hapa. Umesikia namna wajumbe walivyobarikiwa kutokea hapa Singida. Ni mimi Benson Mwashinga wa Umilele TV, lakini nyuma ya kamera tupo na Joseph Msambwa. Ubarikiwe sana, endelea kufuatilia Umilele TV.